Naam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, ndugu zangu Waislamu wa nchi ya Burundi. Ni kwamba hayawi hayawi sasa amekuwa. Jamani, chakula kile ambacho tulikuwa tunatarajia kwamba kiwive kisha kiliwe, nadhani imefikia sasa chakula kinataka kwenda kupakuliwa. Zile ndoa 100, wale wageni ambao tulitarajia kwamba sasa wanakuja kuziratibu zile ndoa ili ziweze kufanyika, ndio hawa ndugu zetu ambao wamefika. Karibuni sana, karibuni sana katika nchi ya Burundi, nchi yenu, mji wenu, mji wa Buyenzi, barabara ya 8 namba 29.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alayhi wasallam. Naitwa Salum Hussein Kiza kutoka Dar es Salaam, Tanzania, kutoka katika taasisi ya Al-Hikma Foundation. Nimeambatana na wenzangu Abbas Makbul kutoka Dar es Salaam pia na ndugu yangu Bakari Mpili pia. Tumefika jijini Bujumbura kwa ajili ya lengo maalum linalotokana na tangazo katika mashindano makubwa zaidi ya Qur'an tukufu ulimwenguni pale Dar es Salaam, ambapo ahadi ya ndoa 100 kwa vijana wa Tanzania na ndoa 100 kwa vijana wa Burundi, ahadi hiyo ilitolewa. Tumefika kwa ajili ya kuratibu na kuhakikisha jambo hilo linatekelezwa hapa nchini Burundi. Ni matumaini yetu Allah Subhanahu wa Ta'ala atatuwezesha kulifanikisha jambo hili, na tunaamini tutapata ushirikiano mkubwa sana kwa Waislamu na jamii ya Burundi insha Allah. Shukran, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Naam, Waislamu wamekuwa na hofu wale ambao wamechukua fomu ni mara ya kwanza hawajatambua interviews zinakuwa vipi, wanafanya vipi. Jaribu kuwatoa hofu ili waone kuwa kina urahisi ndani yake jambo hili, ili waweze kuelewa zaidi, ambapo watakuja wao wanajua kwamba wanakuja kwenye mambo ambayo si mazito, ni marahisi, ni mepesi inshallah.
Hakika interview inayofanyika sio interview ya kutafuta kazi, ya kuomba kazi. Ni interview ya kueleza maelezo ya mhusika anayeoa yanayolinganishwa na yule atakayemuoa na yakilinganishwa pia na walii, baba wa binti atakayeolewa, kama kuna wamekubaliana. Baada ya kupima hicho makubaliano ni kuangalia utayari wa anayeoa. Baada ya hivyo viwili kupimwa, tayari anakuwa ameshafaulu. Ni jambo dogo la dakika chache, wala halipaswi kutia wasiwasi.
Fomu tayari watu wamechukua na wamechukua kwa idadi kubwa, na kama inavyofahamika watu ambao wanatarajia kupata bahati au fursa hiyo ya kuoa ni watu 100. Je, ikatokea wale watu 100 wamepatikana, lakini interview ambavyo ilivyopitikana, kuna wengine labda walipatikana 120, wana vigezo vile ambavyo mtakuwa mnavihitaji. Je, itakuwa vipi hapa?
Ni kweli inaweza kutokea na ni jambo jema, na ni vizuri kuhukumu jambo hili baada ya kufanya interview. Tanzania waliochukua fomu walikuwa zaidi ya watu 300, na pia wanaotakiwa kuoa ni watu 100. Busara zinatumika katika kuliendea jambo hili. Ni waombe wafike wafanye interview, pengine Mwenyezi Mungu atajalia kheri baada ya interview hiyo kufanyika.
Kulikuwa na sintofahamu, watu wanajiuliza maswali, wengine wanafikia hadi kusema kuwa hawatofika kwa sababu wanashindwa kuelewa. Labda mtu anakwambia kwa nini anataka kuoa alafu anafanyishwa interview, amekubali. Au unasikia mwanamke anamwambia mwanamume kwenye mambo hayo mimi sikubaliani nayo. Nyinyi ambao mmetangulia kwenye mambo haya miaka miwili tayari mmepita, ndoa zilianza 50 zikakwenda 100, na mnatarajia kuwa na mwaka huu tena ni 200, 100 za Burundi, 100 za Tanzania. Unawashauri nini watu hawa inshallah?
Kwanza watu wafahamu usaili maanake si kikwazo kumzuia mtu kuoa. Usaili kama nilivyosema awali ni kupima taarifa na kuona kama zipo sahihi, eneo la kwanza. Lakini usaili pia una maana na jambo la muhimu sana. Kwanza ni kupima kwamba huyu anayeoa mzunguko na utaratibu wake wa kuchumbia umekamilika. Pengine kuna upungufu mkubwa ambao utafanya hiyo ndoa yenyewe isifanyike. Pengine ameruka hatua ambazo ni muhimu ili kufanya ndoa yake iwe imara. Ndio maana ya usaili. Na huo usaili ukipita, kuna ambao watakutwa na kasoro ndogo ambazo akina Sheikh Zuberi watasaidia kuwashauri na kurekebisha kasoro ili waingie kwenye zoezi zima. Kwa hiyo usaili ni muhimu kwa ajili ya kutafuta upungufu na kuziba mapengo, na ili kila mmoja jambo lake likamilike. Ndio dhumuni la usaili.
Wito wangu kwa vijana wa Burundi na wote wanaotarajia kushiriki katika zoezi hili la ndoa ni kwamba wafike kwa wingi, wahudhurie jambo hili. Ni jepesi kabisa na limetayarishwa katika utaratibu ambao unamwezesha kila mmoja kunufaika nalo. Na jambo hili ni kesho siku ya Alhamisi tarehe 19 mwezi huu wa 6, na litaanza asubuhi. Kufika mapema ni kumwezesha kijana kufanyiwa interview na pia na kurejea nyumbani kwake mapema pia. Ni vema washiriki wote na tumalize kwa salama. Ahsantum.